Yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Kisima cha maji ya uzima, Yesu Kristo uliye chanzo cha uhai wetu. Tazama mtu huyu, e Bwana, amekuja kula na kunywa na kusikia na kufurahi mbele zako. Baba, wewe ni Baba wa wote wenye mwili na roho zote ni mali yako. Mtu huyu unamjua, moyo wake u wazi. Mtu huyu unamjua, moyo wake u wazi. Anakuhitaji siku leo ukabadilishe maisha yake. Anahitaji e Bwana ukamtoe kwenye aibu. Anahitaji e Bwana ukamsaidie. Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye uliwatoa Wanaisraeli kwenye mateso, kwenye utumwa, mtu huyu amekuja kwako e Bwana kama jinsi alivyo. Amekuja ukamtoe kwenye aibu. Amekuja ukamsafishe, ukamtakase, ukamuoshe. Amekuja ukamfungue. Amekuja ukamweke huru. Amekuja ukampe haki yake. Maana Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Mtu huyu amekuja kuchukua usalama kutoka kwako. Kristo Yesu, chanzo cha uhai wetu. Mtu huyu amekuja kupata uhai kutoka kwako. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Mtu huyu amekuja kupumzishwa. Maana Yesu Kristo amesema katika neno lako, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa mizigo, nami nitapumzisha. Yesu Kristo, pumzishe mtu huyu e Bwana. Amechoka peke yake, hawezi jambo lolote. Kwa kuwa Bwana tunaweza mambo yote katika ututie nguvu. Mpe mtu huyu nguvu ya pesa, nguvu ya mali, nguvu ya uzima, nguvu ya nyumba, nguvu ya mashamba, nguvu ya mifugo. Msaidie Yesu, tetee Yesu, maana wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima. Saidia mtu huyu, usimwache Baba. Katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tukae. Haleluya, haleluya. Salimia jirani yako, karibishe kwenye madhabahu ya utakaso kwa Mungu wa Eliya. Salimia jirani yako. Haleluya. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana, si kwa akili wala si kwa nguvu. Sisi wateule, sisi wana wa Mungu, sisi wana madhabahu ya utakaso, watu wa mbinguni, tupo duniani hapa kwa kazi maalum. Haleluya. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Geukia jirani yako mwambie hilo neno. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya. Mwambie jirani yako jifunze kuvumilia. Kama mkulima anavyokwenda kuipanda mbegu,
Anavyokwenda kuipanda mbegu,
ile mbegu inaoza, gamba la juu linatoka, baadaye inaota, matunda yanaonekana.
ile mbegu inaoza, gamba la juu linatoka, baadaye inaota, matunda yanaonekana.
Jifunze kuvumilia kama mwanamke mjamzito.
Amen. Ndio.
Jifunze kuvumilia kama mtu anayejenga nyumba.
Yes. Ndio.
Jifunze kuvumilia kama mfanyakazi anayengoja mshahara.
Ndio. Amen.
Jifunze kuvumilia kama mti unaotoa matunda.
Ndio. Yes.
Jifunze kuvumilia kama mwanafunzi anayesoma.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika somo letu, chagua maumivu.
Ndio.
Chagua maumivu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni somo zuri, pia ni gumu kwa yule ambaye hujui nyakati wala majira.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifunze maumivu.
Ndio.
Haleluya. Au chagua maumivu.
Amen.
Mwanadamu kwenye maisha yake au kwenye maisha yako ni lazima ukutane na maumivu.
Yes.
Uchague maumivu ya sasa au maumivu ya baadaye.
Ndio.
Mfano wa kwanza, wewe mwanafunzi ambaye hutaki kusoma kwa bidii, jua baadaye wale uliosoma nao utatenga bega lako, utawabebea mizigo.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Baadaye utakuwa mtumwa wao.
Yes.
Narudia tena, wewe mwanafunzi ambaye hutaki kusoma kwa bidii,
Ndio. Ndio.
hutaki kuumia kwa sasa, baadaye utaumia tu.
Yes. Amen.
Geukie jirani yako mwambie chagua maumivu.
Chagua maumivu.
Jichagulie ya baadaye au ya sasa.
Ndio.
Mwambie jichagulie.
Jichagulie ya baadaye au ya sasa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maumivu yanatofautiana.
Ndio.
Mama mjamzito wakati wa kuzaa, wapo wanaochagua maumivu ya operation, maumivu ya kupewa maji ya uchungu, ya kupigwa nusu kaputi, maumivu ya kuzaa.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini baadaye akimwona mtoto anasahau yale maumivu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubali leo kuweka akiba ili ujenge nyumba nzuri, baadaye usiwe unanyanyaswa na watu wenye nyumba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali leo kujinyima ili utengeneze mtaji ulio imara.
Amen.
Kubali leo kujitesa ili utengeneze maisha mazuri ya baadaye.
Amen.
Maana upandacho mtu ndicho avunacho.
Ndio.
Leo unapanda nini kwenye maisha yako? Leo unapanda nini kwenye maisha yako? Leo unapanda nini? Kama bidii ya kufanya kazi unayo.
Ndio.
Bidii ya kupata pesa unayo.
Yes.
Bidii ya kuweka mali unayo.
Ndio.
Leo sione wazee wamekatalia mjini kule kuachia zile ofisi, kwa sababu wakati wapo vijana hawakutaka kuweka akiba. Unajua Mungu amemuumba mwanadamu katika matabaka matatu.
Ndio.
Mtoto ajifunze, kijana atafute, mzee atumie.
Ndio. Ndio. Amen.
Leo ndio maana utaona yule msukuma yule, tumie usemi. Haleluya.
Amen.
Alitamka akaondoa watu au akawapungua watu wenye vyeti feki.
Ndio.
Unakuta mtu mmoja analipwa mishahara isiyozidi 10 au mishahara isiyozidi 5, hadi ipungui hapo.
Ndio. Amen.
Mtu anafanya kazi kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo ofisi. Wafanya kazi hewa.
Ndio.
Wafanya kazi hewa. Wafanya kazi hewa. Wafanya kazi hewa. Unajiuliza maswali. Wewe umesoma, lakini kuna watu wanatumia nyota yako ya elimu.
Ndio.
Wanatumia nyota yako ya masomo.
Yes.
Yaani kuna watu wamepata kazi kwa kupitia CV zako wewe.
Ndio.
Kwa kupitia elimu yako wewe.
Amen.
Wewe unahangaika, lakini kuna mtu yuko kule amekalia kiti chako.
Ndio.
Ndio maana akipata zile pesa ananazo uchungu wote, anazipeleka, leta kama tulivyo.
Yes. Ndio.
Kuonga kwake ni jambo la kawaida.
Yes.
Nilikuwa nafanya utafiti, yaani mtu yupo tayari kutoka Dar es Salaam hapa kwenda Mwanza kwenda kufanya uzinzi.
Ndio.
Lakini mtu hayuko tayari kutoka hapa kwenda Mwanza kwenye injili.
Amen.
Jichagulie maumivu.
Yes.
Uishi kama mtumwa, baadaye uishi kama mfalme.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Chagua maumivu, mwana wa Mungu.
Ndio.
Nasema jichagulie maumivu ya sasa au ya baadaye.
Yes.
Kubali aibu ya leo ili kesho uwe mtawala. Kubali aibu ya leo ili kesho uwe mfalme. Nasema hivi, leo usipovumilia unakula vyote. Nyerere anasema hivi, usile mbegu.
Ndio.
Unakula mbegu. Acha kula mbegu wewe.
Amen.
Ni kweli Bwana atafanya.
Ndio.
Ni kweli Bwana amefanya.
Ndio.
Ndio unakula mbegu. Mbegu inatunzwa.
Yes.
Waswahili wanasema chezea mshahara usichezee nini? Kazi.
Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Leo wewe mtu mzima unaishi kwenye aibu kwa sababu hiyo aibu miaka iliyopita uliikataa. Leo aibu inakutafuta.
Yes.
Leo aibu inakutesa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Huwa ninawaambia watu kuna vitu ambavyo uliviacha baadaye utavirudia.
Ndio.
Mfano, ushakutaga wale mama wanacheza hivi, niangalie. Wanacheza, unaita nini mdako?
Ndio.
Ushakutaga wale?
Amen.
Utotoni hawakucheza. Kwa hiyo wamerudia mchezo wao.
Ndio.
Ushaona kama mama anaruka kamba? Sio wale wanaofanya mazoezi. Wanacheza rede.
Yes.
Watu wazima, ndio mama na sketi lake analivuta juu hivi, vitoto vinaangalia hivi. Toka pepo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hadi unakuta baba enzi.
Sasa unaweza kutafuta bibinti unakuta baba ametoa jicho hivi.
Yes.
Anajiuliza maswali, nini tena hiki?
Ndio.
Anaanza kumlaumu Mungu, kwa nini Mungu ulinileta mapema duniani? Si ungeniacha kwanza hizi zikawa enzi zangu.
Ndio.
Hadi vibinti vya siku hizi vimekuwa vizuri kuliko vile vibinti vya zamani.
Yes.
Juzi nilicheka sana. Roho Mtakatifu alinifundisha kitu.
Ndio.
Nikaambiwa hivi, waambie watu wote wakasirike wasikasirike, wanaoolewa ni mabinti wa miaka 2000 tu. Nikamwambia Bwana, sasa wale ambao kuanzia mwaka 70, 80, 90 inakuwaje? Akaniambia waambie watafute hela. Tafuta hela ndio itakusaidia.
Ndio.
Tafuta hela, achana na mapenzi. Mapenzi ya kukushinda, wekeza moyo wako kwenye hela.
Amen. Amen. Yes.
Kwani mapenzi ni nini? Mapenzi ni jambo linaloumiza afu linafurahisha. Mapenzi yanaumiza afu yanafurahisha. Mapenzi ni jambo ambalo linaumiza afu hayachoshi.
Ndio.
Utaona mtu anasema mimi siolewi tena, mimi sioi tena, wanawake sio watu, wanaume sijui na nini, kasema mkia.
Ndio. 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 Ndio.
Hajakutana tu na mtu akamtoa password, akazijua password zake.
Ndio. Ndio.
Hey. Muda kidogo tu akakuja akakutana na kadada
Yes.
kanatembea kama kale kapaka kale, unajua kale kapaka kale.
Ndio.
Halo.
Amen.
Akaja akakutana na mtu hadi anayeongea maneno hadi wako rahisi asimalize kuongea,
Ndio.
anaenda kuongea rafiki zake, huwezi ukakaa hivi hivi, huwezi ukakaa hivi hivi, huwezi ukakaa, labda hujakamilika, una mapungufu.
Ndio. Yes.
Anasahau yale maneno yake alikuwa ameyasema kule.
Ndio.
Nasema hivi, ukiwa na pesa Mungu atakupa mwenye pesa mwenzako, maana pesa zinapata pesa.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wewe wa mwaka 70, 80 na 90, hangaikia pesa.
Ndio.
Mapenzi wachie wa mwaka. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kubali maumivu.
Yes.
Chagua maumivu.
Ndio.
Leo jichagulie haya ya sasa au ya baadaye.
Ndio.
Maana leo ukiyachenga baadaye atakupata mtu.
Yes. Yes.
Mabinti wa miaka 2000 na vijana wa mwaka 2000 hao ndio wanaweza mapenzi.
Ndio.
Yeye binti anaweza kaazima kigauni, kijana anaweza kuazima kisuruali, akaenda akaazima gari, akaenda nalo, kwa sababu anaishi kwa kudanganyana.
Yes. Yes. Yes.
Yule mwimbaji yule anamuita Joseph wa ule hapo Professor J akasema aliyetoa pesa bandia naye kauziwa dhahabu feki. Huyo ameazima gauni, lipstiki, poda, unyunyu ule, ule kazima gari.
Yes.
Wote wamekutana.
Ndio.
Sasa vijana wa 2000 hao lazima hadi chumba.
Amen.
Chagua maumivu.
Ndio.
Jichagulie maumivu ya sasa au ya baadaye.
Ndio.
Nasema wewe unachezea pesa sasa hivi, baadaye utazikumbuka. Nasema kuna watu pesa kwenu huwa zinakuja mara moja zirudi tena, lakini kuna watu hata wanaochezeaga pesa kuna unaona zinarudi.
Amen. Ndio. Yes.
Hello.
Amen.
Kwamba mwenye kitu ataongezewa, yule asiyekuwa nacho hata kale kadogo atanyang'anywa.
Ndio.
Jichagulie leo kwenye maisha yako, unachagua nini? Je, ule dagaa ujenge nyumba nzuri au upate mtaji imara au ule maini, alafu kesho na kesho kutwa mifupa yako imechoka, kile unayemwongelesha akikujibu unahisi na kudharau.
Ndio.
Halo.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa aibu kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu ninakataa aibu kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, ninakataa aibu kwenye maisha yangu.
Jina la Yesu nakataa aibu kwenye maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Geukia jirani yako sasa, umuulize upo tayari kuchagua maumivu ya sasa au ya baadaye?
Upo tayari kuchagua maumivu ya sasa au ya baadaye?
Amekujibuje? Amekujibuje? Kubali maumivu ya sasa ili baadaye uishi vizuri. Fanya kazi kwa bidii, weka msingi. Wanadamu wanakwambia msingi unaenda chini sana, nyumba yake huwa ni imara.
Ndio.
Jinyime kwa sasa, jinyime, afu upate mtaji mzuri, mtaji imara.
Yes. Yes.
Nasema hivi, wale wanaokudharau washakuzoea kukupita, hata ukipita yule rafiki yangu yule, usimuone hivi, yule nimesoma naye yule,
Ndio. Amen.
yule ndugu yangu.
Ndio.
Shakwambia cha kutafuta ndugu, wewe kusanya hela afu ndugu atakutafuta wenyewe.
Yes. Yes. Yes.
Unahangaika tu na kutafuta ndugu. Mimi ndugu zangu wanipendi, mimi ndugu zangu wamenitenga. Una hela, ukienda tu kila kitu kila sehemu nasema sijui umempiga msalaba, ni lazima 20,000. Nikienda nikirudi nakuletea.
Ndio.
Ushazima hujaenda wala nini, hujai kurudisha.
Yes. Amen.
Nasema hivi, kubali maumivu ya sasa ili baadaye uishi vizuri.
Amen. Yes.
Wewe unakasirika, wewe unafurahi, unapita kwenye mazingira gani, mazuri au magumu?
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nakwambia hivi, usipokubali kuvumilia leo, kesho hii hali itakupata tu.
Yes. Amen.
Utakuja useme yule mtu wa Mungu Eliya alishawahi kusema neno hili.
Ndio.
Kubali kuweka akiba.
Amen.
Kubali kuweka akiba.
Amen.
Kubali kuweka akiba. Kubali kuweka akiba.
Amen.
Kubali kuweka akiba.
Amen.
Kubali kuweka akiba.
Amen.
Nasema kubali kuweka akiba.
Amen.
Wewe ni mwanafunzi, soma kwa bidii.
Ndio.
Wewe ni mfanyabiashara, fanya biashara kwa bidii.
Amen. Amen.
Nasema hivi, wewe mfanyakazi, wekeza miradi.
Yes.
Hautakuwa na hofu kwanza. Unajua wafanyakazi wanaishi kwa mashaka sana.
Ndio.
Kwa sababu sio bosi anaweza akapigwa na mke wake huko nyumbani. Sio bosi kampiga mke wake, yani bosi kapigwa na mke wake huko nyumbani. Kwa akirudi hapo na ni mwanamke hapo, ameshachukia wanawake wote wasikia. Sikia, hii wiki usije kazini, kuna vitu tunavifanya, nitakupigia simu. Wiki imeisha ikaisha ikaisha hivyo.
Ndio.
Hello.
Amen.
Lakini umeajiriwa, afu na miradi yako, hata una pressure.
Yes.
Kwani kifo cha wengi leo ni nini? Pressure, wasiwasi, hofu, mashaka. Mtu anaishi kwa kubahatisha. Sasa bahati mbaya, wewe mama uwe ni mlalaoi, asubuhi asubuhi jiko kichwani, baba awe mlala puu. Si unajua likizama tu unaweza ukahisi umenunua pikipiki ndani, nasikia tu watoto sebuleni wanajua labda mama amenunua pikipiki huko chumbani, kumbe ni baba anakoroma amechoka.
Ndio. Yes.
Toka pepo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilikwambia ile juzi, unaaga unakwenda kazini, alafu ukirudi unarudi na madeni. Sasa ulikwenda kazini, ulikwenda kutafuta madeni. Unaaga kabisa, mimi nakwenda kazini kutafuta hela, kukusanya hela, lakini ukirudi unarudi unadaiwa.
Yes.
Sasa mbona tuongeka? Halo.
Amen.
Sema kataa maelezo kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa za madeni kwa jina la Yesu.
Kataa roho za madeni kwa jina la Yesu.
Mimi sio mtumwa kwa jina la Yesu.
Mimi sio mtu. Jina la Yesu.
Ayubu sura ya 14 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 5.
Yes.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Hujaa nini?
Tabu.
Hujaa nini?
Tabu.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye na kutia katika hukumu pamoja naye? Ni nani awezaye kutoa kitu chema?
Ndio.
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye, ila yuko Mungu anaweza.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote nakwambia maisha hayatafutwi, maisha yanatengenezwa.
Ndio.
Ule nini, uvae nini, ukae kwenye nyumba gani, Wewe ndio unaijenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha hayatafutwi.
Ndio.
Yule mjomba wako au yule shangazi yako aliaga na kwenda kutafuta maisha, alisharudi nyumbani? Alisharudi nyumbani? Fuatilia watu wanaokwenda kutafuta maisha, huwa warudi, waga warudi. Hapo hata pesa zitafutwi, pesa zinategwa. Wekeza, tafuta miradi, buni mbinu mpya kile topo leo, tafuta mifereji ya hela, visima vya hela. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe mwenyewe binafsi, ili baadaye uishi vizuri. Unajua kabisa wewe una nyota ya kifalme, unajua kabisa una nyota ya kimalikia.
Ndio.
Haupendi kudharauliwa. Uwe na pesa ndugu.
Yes. Amen.
Uwe na pesa.
Amen.
Ukiwa una pesa, hata katoto
Yes.
kakikupita tu, we umenisalimia, umenisalimia, mwone sura kama baba yako. Pesa za kwenu huko kijijini huko Majita huko. Hasa mtoto amenyanyuka, we kama baba baadaye umwambie, awe kama mama baadaye umwambie, ujambo, umeamkaje? Halo. Unakuta katoto kameamka, kumbe kamekojoa kule, kanaogopa kukupita.
Ndio.
Halo.
Amen.
Kamekojoa kitandani, kanaogopa kakusemesha tu. Sasa kanataka kakuchoropoki. Umekasirikia mpaka watoto, tena wababa wakikosa pesa. Mtoto anaweza kusikia tu upepo hadi kakosa kibao. Halo.
Amen.
Na wamama wengine wakikosa pesa. Hapo nisiseme sana. Halo. Mtu anaumwa kichwa anakwambia niombee. Afu mimi namuuliza biashara zako zinaendaje? Ah, biashara ni ngumu, na gundua ni mawazo. Sio shetani huyo.
Yes.
Halo.
Amen.
Unagundua ni nini?
Wazo.
Ni mawazo. Wewe mchungaji unamwombeaje? Eh? Halo? Wewe mchungaji unaweza kumwombeaje? Mtu anawaza, alali siku tatu anawaza. Halo?
Amen.
Kodi ya nyumba imefika, rejesho limefika, ada ya watoto shuleni imefika, chakula ndani kimeisha.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Halo. Ukimwangalia mwanamume mwenyewe uliye naye kwenu amekukopa, kila siku anakupa matumaini ya uongo.
Ndio.
Akikuachia shilingi, mnahitaji buku? Halo?
Amen.
Mnahitaji buku? Yaani nyie mpaka kanisani nimeokoka. Ukiwa huko nje unasikia ni genje lolangu. Halo?
Amen.
Nasema hivi, maisha mnayoishi mnajua nyie.
Ndio.
Maisha ya kuiga.
Yes.
Ishi maisha yako.
Amen.
Afu baadaye utaishi vizuri.
Amen.
Nunua kiwanja sehemu yoyote madamu ni Tanzania.
Ndio.
Hata usipokaa wewe utajenga, utapangisha. Afu kodi ya kule utalipa hapo.
Yes.
Mwenye nyumba akishafika tu ile asubuhi unamuona tu anapita hivi. Halo?
Amen.
Na wewe kule unaitwa mwenye nyumba. Si unajua hivyo? Hadi kwa watoto wako wewe ni mama, lakini ukienda kwenu wewe ni mtoto, si ndio hivyo?
Amen.
Na wewe kule unaitwa mwenye nyumba, lakini huku unaitwa mpangaji.
Yes.
Unachukua kodi ya kule unalipa huku. Nunua kiwanja sehemu yoyote.
Yes. Ndio.
Halo?
Amen.
Nunua kiwanja?
Sehemu yoyote.
Nunua kiwanja?
Sehemu yoyote.
Ndio, wekeza kwenye ardhi.
Yes.
Ardhi ni bidhaa isiyohamishika.
Ndio.
Ardhi inamtajirisha mtu.
Amen.
Kitu kinachotajirisha mtu kwa haraka. Wewe unataka kufanya biashara, una mtaji wako, fungua duka la vifaa vya ujenzi.
Amen.
Mnahitaji? Mnahitaji? Eti mnahitaji? Wengine hawajui. Eti wewe wanahitaji ulishika maiki wanahitaji?
Hardware.
Ukifungua hilo duka la ujenzi, halo,
Amen.
hata utajenga, si ndio hivyo?
Yes.
Si ndio hivyo?
Amen.
He, mtaji milioni 20. Sasa milioni 20 zinakushinda wewe. Hana una imani ya kwenda mbinguni, afu imani kumiliki milioni 20.